Kila tarehe 12 mwezi wa kwanza, serikali ya Zanzibar inakumbuka siku ya mapinduzi ya Zanzibar iliyotokea mwaka 1964 ili kumwondoa madarakani aliyekuwa sultani wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa haswa na Waarabu. Mapinduzi yalikuwa na lengo la kuweka uongozi mikononi mwa Waafrika ambao walikuwa wengi visiwani humo. Usultani wa Zanzibar ulikuwa umepewa uhuru wa kutawala Zanzibar toka kwa Waingereza mwaka 1963. Kabla ya hapo, Waarabu walikuwa wakishinda chaguzi na kutawala tangu zamani na kuifanya Zanzibar kuwa nchi ya usultani wa Oman. Chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichowakilisha hasa Waafrika kilipoona kwamba bungeni kina viti vichache, ingawa kilipata asilimia 54 za kura katika uchaguzi wa Julai mwaka 1963, kilipatana na chama cha mrengo wa kushoto Umma Party. Tarehe 12 Januari mwaka 1964 asubuhi na mapema, mwanachama wa ASP John Okello mwenye uraia wa Uganda aliongoza wana mapinduzi na watu zaidi ya 600 mpaka 800 wa kisiwa kikuu cha Unguja waliovamia polisi wa nchi na kuteka silaha zao. Baada ya hapo walielekea Zanzibar mjini walipompindua Sultani Jamshid bin Abdullah na serikali yake, huku watu zaidi ya 80 wakikadiriwa kufariki. Inasemekana mapigano yaliendelea mpaka Januari 20, huku wakazi wenye asili ya Kiarabu zaidi ya 50,000 na asili ya Asia Kusini waliokuwa 20,000 hawakuwa na uhakika kuhusu ya idadi ya waliouawa. Kiongozi wa ASP Abeid Karume asiyekuwa na msimamo mkali akawa rais wa kwanza wa nchi na wanachama wa Umma Party walipewa nafasi serikalini. Kufikia Machi, Okello alikuwa ameshawekwa pembeni na kufikia Aprili kikosi chake kimeshanyang'anywa silaha. Mwelekeo wa kikomunisti wa baadhi ya katika serikali mpya uliogopesha nchi za Magharibi. Kwa kuwa Zanzibar ilikuwa chini ya athari ya Uingereza, serikali yake iliandaa mpango kadhaa. Hata hivyo, hofu ya kuundwa kwa serikali ya kikomunisti haikutimia kamwe, kwa kuwa wananchi wa Uingereza na Marekani waliweza kuhamia bila shida. Mpango hiyo haikutekelezwa. Wakati huo nchi za kikomunisti na China, Ujerumani Mashariki na Umoja wa Kisoviet zilianzisha mahusiano ya kirafiki na serikali mpya ya Zanzibar kwa kuitambua rasmi na kwa kutuma washauri. Karume alifanikiwa majadiliano ya kuunganisha Zanzibar na Tanganyika ili kuunda hatimaye muungano wa Tanzania. Vyombo vya habari vilitafsiri muungano huo kwa juhudi za kuzuia ukomunisti kugeuza Zanzibar. Mapinduzi yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar. Na hiyo ndio historia fupi ya mapinduzi ya Zanzibar iliyotokea tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Mimi ni Lucy Samson wa KC Land Media.